Sisi ni viongozi watatu wa taasisi inayoitwa Taswira ya Vijana Tanzania. Taswira ya Vijana Tanzania ni taasisi iliyosajiliwa mwaka 2012 na inajihusisha na masuala mbalimbali ya kijamii kama vile demokrasia, haki za binadamu, utawala bora na mambo mengine mtambuka. Ndugu wanahabari, tumefurahi na tumewaitani hivi leo ili kwa pamoja tuweze kujadiliana masuala yanayohusu mustakabali wa taifa letu. Sisi Taswira ya Vijana Tanzania tumeona kwamba kuna mambo fulani hayaendi sawa, kwa hiyo tumewaita ili tuweze kutoa tamko kuhusu masuala hayo. Mimi nitakayesoma tamko hili naitwa Otieno Peter Baraka ambaye ni katibu mtendaji wa Taswira ya Vijana Tanzania. Kwa upande wangu wa kushoto huyu mtu anaitwa Shabani Mwanga ndio mwenyekiti wetu, na upande wa kulia ni Norbert Kubwino ambaye ndiye mtunza hazina wa Taswira ya Vijana Tanzania. Ndugu wanahabari, kama nilivyosema, sisi Taswira ya Vijana Tanzania tumeamua kuwaiteni hapa leo ili kwa pamoja tuseme juu ya hali ya uchochezi inayofanywa na baadhi ya watu kupitia vyombo vya habari kama magazeti, mitandao ya kijamii, na hivi karibuni mmepata taarifa, mmeona viongozi mbalimbali wa kidini wakitoa matamko kuhusu serikali ya awamu ya tano. Sasa ndio tunajiuliza vipi, kwa nini viongozi watoe matamko kama haya? Kwa sababu kwa mfano mimi ni Mkristo. Kwenye Biblia Yesu Kristo anaagiza viongozi wa Kikristo waende duniani kote wahubiri neno la Mungu, waaminio sasa wabatizwe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Full stop. Lakini vile vile tutatumia jukwaa hili kulaani kwa nguvu taarifa zote za uchochezi ambazo sisi tunaamini kwamba zinaweza zikavunja amani ya Tanzania na kutugawa kama taifa. Ndugu wanahabari, kila mmoja wetu ana fursa ya kulitumikia taifa hili na kuchochea kasi ya kuleta maendeleo. Hivyo TAVITA inasikitika sana kuona baadhi ya watu wakitumia muda wao mwingi kuchochea uvunjifu wa amani ya nchi badala ya kutumia muda huo kuelimisha jamii. Viongozi wa dini, asasi za kiraia na viongozi wa kisiasa wote kwa pamoja wana wajibu mkubwa wa kuelimisha jamii juu ya madhara makubwa yanayoweza kutokea ikiwa nchi itaingia kwenye machafuko. Kazi kubwa ya viongozi wa dini ni kuwalea waumini wao kiroho na kimwili. Na kimwili yapo mambo mengi yanayoweza kufanywa na wananchi yakaleta manufaa kwa taifa. Kufanya kazi kwa juhudi ima katika kilimo ni jambo la busara sana kuliko kuwachochea kuleta vurugu zinazoweza kupelekea amani ya nchi kupotea. Ndugu wanahabari, endapo amani itapotea, ni kweli hata hao waumini katika dini zao hawatapatikana na wanachama katika vyama vyao hivi vya kisiasa hawataonekana kamwe. Hapata kuwa na utulivu wowote wa kuwahudumia kimwili na kiroho. Tumeamua kwa makusudi kuwaiteni hapa ili kuonyesha wapi tulipotoka, tuliko na tunakoelekea kama taifa huru, kwani taarifa za upotoshaji wakati fulani zina madhara makubwa kwenye jamii, hasa zikiachwa bila kukanushwa na kulaaniwa. Ndugu wanahabari, kihistoria Tanzania imekuwa na awamu nne Za utawala, na hii ni awamu ya tano. Taswira ya Vijana Tanzania na NSSF. Lakini nyinyi wote mnashuhudia serikali iko katika mchakato wa kujenga machinjio ya kimataifa kwenye ranchi za taifa. Haya yote yamefanywa kwa muda mfupi na serikali ya awamu ya tano, tena kwa kutumia fedha za ndani. Ndugu wanahabari, Rais wa awamu ya tano ameweza kuonyesha uzalendo uliotukuka kwa kuanzisha vita vya kiuchumi vinavyolenga kulinda maliasili za taifa kama vile madini. Na hivi karibuni meona bunge likitunga sheria mpya ya madini. Ndugu wanahabari, tunataka tuhakikishie ni kama Taswira ya Vijana Tanzania kwamba jambo hili sio jepesi, na pengine hili ndio limefanya mabedui kote duniani na mabepari kumchukia rais, na pengine wamemweka katika kapu moja na watawala wa kizalendo waliopita, akina Julius Kambarage Nyerere, akina Kwame Nkrumah, akina Nnamdi Azikiwe na akina Patrice Lumumba. Sasa unapomweka katika kapu moja na wazalendo waliopita, kwa kweli hilo ni jambo la heshima, lakini linaweza likawa na madhara kwetu kama tutashikamana. Na ndio maana mmekuwa mkisikia rais akisisitiza kwamba hivi vita sio lele mama. Ndugu wanahabari, kote ulimwenguni vyombo vya habari vinachukuliwa kama muhimili wa nne wa dola. Hivyo kupitia kalamu zenu za uandishi, tunawasihi tushirikiane kwa pamoja kuelimisha Watanzania kuhusu masuala haya ili tuweze kulinusuru taifa letu kutoka kwenye mikono ya mabepari na mawakala wao wanaotaka kuliingiza taifa kwenye machafuko. Hatuhitaji hali hiyo itokee, kwani imetosha kwa kuwaona wenzetu wanavyoteseka. Mfano, machafuko yalitokea Libya, Iraq, Nigeria na sehemu nyingine kama hizo. Ndugu wanahabari, TAVITA tunasema kwamba Watanzania wanapaswa waelewe kwamba upendo, umoja na mshikamano, haya ndio mambo matatu ambayo tumekuwa tukiyatumia kama silaha kubwa, hasa tunapokuwa katikati ya majaribu. Hivi ndivyo vilitupa ushindi wakati wa kupigania uhuru wetu. Hivi ndivyo vilitupa ushindi wakati tunasaidia mataifa ya Afrika kupata uhuru, lakini hivi ndivyo vilitupa ushindi wakati tulipokumbwa na vita vya Kagera vya mwaka 1978. Taswira ya Vijana Tanzania inaamini kwamba hizi ndizo silaha tatu muhimu zitakazotupa ushindi wakati huu ambapo tumetangaza vita vya kiuchumi. Vita vya kiuchumi tunasema kwamba sasa ni mwisho Tanzania kugeuzwa shamba la bibi. Ndugu wanahabari, kamwe tusikubali kuyumbishwa na mawakala wa mabeberu ambao wanatumia masaa 24 kutoa taarifa za kutupaka matope ili kuharibu taswira njema ya taifa letu. Mabeberu wanataka kuvuruga amani ya nchi yetu kirahisi ili atufikie kama yaliyotokea nchini Tunisia mwaka 2011. Wakati haya yakitokea, katikati ya ukosefu wa amani na vita, waweze kutuibia, kutunyonya na kutukalia kimabavu. Jambo hili sisi vijana wazalendo wa Kitanzania tunasema kamwe Hatutalikubali. Taswira ya Vijana Tanzania inawashukuru waasisi wa taifa letu ambao waliteseka kuhakikisha kuwa taifa letu linakuwa huru, na ili kuwaenzi wazee wetu waliotangulia mbele za haki, kila Mtanzania kwa sauti kubwa na nene aseme bila uoga kwamba mimi ni Mtanzania mzalendo, sitaandamana. Na sisi Taswira ya Vijana Tanzania tunasema yeyote atakayejaribu kuandamana tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka huu 2018 aweze kuchukuliwa sheria, sheria iweze kuchukua mkondo wake. Kuna watu wanasema kwamba wako tayari Watanzania waweze kufa ili mradi maandamano yaweze kutokea tarehe 26 mwezi wa 4. Tunalaani kauli kama hizo. Sisi kama Taswira ya Vijana Tanzania tutahakikisha tunapambana na yeyote na hali yeyote ili kuhakikisha kwamba kama taifa tunaendelea kudumisha amani. Ndugu wanahabari, haiwezekani mpo kwenye boti moja katikati ya bahari, akatokea mwenzenu ana kiu cha maji, akaona ni vema atoboe boti ili apate maji. Ikiwa waliopo kwenye boti watamwachia atoboe boti, ni dhahiri maji yataingia kwenye boti na boti litazama, na kwa bahati mbaya abiria wote watakufa. Hivyo hatupo tayari kuona jambo hilo linatokea kwetu, kwa watu wachache kwa maslahi yao kukaa kuchafua amani ya nchi yetu. Kwa pamoja tunatoa ahadi ya utii na unyenyekevu kwa Amiri Jeshi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli katika kulinda na kudumisha amani na rasilimali za taifa letu. Tunasema Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kusikiliza.